Mimi najicount kama ni siku yangu ya kwanza, na wachezaji wenzangu wamekuwa wakinipa moyo, wananiambia unacheza kama umeshazoea. Kwa hivyo hicho ni kitu ambacho kinahitajika katika mchezo unapokuwa unaanza, lazima ujiamini. Nilikuwa na hofu kama wengine wanapokuwa wakitaka kuanza, lakini wameniambia nimezoea haraka, kwa hivyo nawashukuru sana, na sio rahisi, sio rahisi. Kwa hivyo ile hofu inaweza kupelekea kufanya kitu hata kama unajua ufanye kimakosa, ila namshukuru Mwenyezi Mungu nimecheza vizuri bila kuumia na nimetoa mchango katika timu, japokuwa matokeo sio kama tulivyokuwa tunatarajia, ila tunashukuru Mungu. Tofauti ipo kubwa kwa sababu mpira wa mtaani ni wa kiuni sana, lakini hapa tunazingatia sheria na nidhamu. Unanielewa? Nimekuwa nikicheza mpira wa mtaani kwa sababu mimi napenda mpira, sio kwamba nilikuwa nacheza tu. Mimi mpira uko katika damu yangu. Pia muziki ulinitoa katika mpira kwa sababu nilikuwa nacheza mpira afu nikafanikiwa katika muziki, basi nikaachana na mpira. Hicho ndio kitu ambacho kipo. Lakini sasa hivi nimeona na time ya kufanya vyote kwa pamoja, kwa sababu muziki haunibani, ninapokuwa niko busy na muziki na kwenda, kwa sababu ni priority ambayo ipo. Kwa hiyo watu wanafahamu kabisa mimi ni mwanamuziki.